Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillahi nahmadu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Na Muislamu, mada yetu tunaingia moja kwa moja katika mada tumeandaa leo. Mada inasema alamatu yu'rafu biha sahiru, alamatu yu'rafu biha sahir, alama za kumtambua mchawi, alama za kumtambulisha mchawi. Idha wajadta alamatu wahidatun min hadhihi alamati fi ahadi almualijina fahuwa sahiru bila adna raib. Wa hadhihi alamatu hiya, anasema idha wajadta, utapokutana alamatu wahidatu, utapokutana alama moja kwa wenye kusomea wagonjwa katika hizi alama nataka kuzitaja, ukikutana iko nayo alama moja katika alama hizi ambazo nataka kuzitaja, huyo ni mchawi bila shaka, huyo ni mchawi bila shaka. Na hizo alama ni hizi. Maana utapokutana ule mwenye kusomea wagonjwa yuko na alama moja katika hizi alama nataka kuzitaja hapa, huyo ni mchawi, tiba yake ni ya kichawi, tiba yake ni ya mauchawi. Na alama ni hizi. Ya kwanza, yasalu almarid an ismihi wa ismi ummihi, anamuuliza mgonjwa jina lake na jina la mama yake. Huyo ni mchawi. Anamuuliza jina lako nani? Fulani. Mama, jina la mama yako. Tayari huyo ni mchawi. Mbili, ya'khudhu athara min athari almarid thauba qalansuata mindil fanila. Anachukua kwa ule mgonjwa athari yake, nguo au kofia au kileso au kale kampira kandani, kavulana kandani. Unaona, anamuomba mgonjwa nguo yake au nguo yake yote au kofia au kileso au kale kavulana kandani, kale kampira kandani kanavaa ndani ya kanzu. Ukiona tu mwenye kusoma ugonjwa anaomba hivyo, huyo ni mchawi, tiba yake na kichawi. Tatu, ahyanan yatlubu hayawana bisifati muayana liyadhbahahu wala yadhkuru isma Allahi alayhi wa rubbama talakha bidamihi amakinu alam fi lmarid au yarmi bi fi makani kharbi. Anasema ya tatu, alama ya tatu, kuna wakati mwingine anamwomba yule mgonjwa mnyama wa sifa fulani, ita mnyama wa sifa fulani, mbuzi au kuku wenye sifa fulani. Wakati anamchinja hamtaji Mwenyezi Mungu, na kuna wakati ile damu anampaka ule mgonjwa, ile damu anampaka ule mgonjwa, unaona, anampaka ule mgonjwa, sasa anasikia maumivu, anampaka ule mgonjwa, au anaenda kuitupa fasi ya mbali, fasi hakuna watu, kinyumba fulani, pori fulani, fasi hakuna watu, na kumtupa ule mnyama. Huyo ni tiba yake na kichawi. Ine, kitabatu atalasim, anaandika matalasimu, mtu anaandika andika matalasimu, anaandika andika, mtu makia anaandika andika kwa zafarani au kwa kalamu yoyote, anaandika andika tu, mtu huyo ni mchawi. Sababu ruqya haingoji kuandika, haingoji ni kusoma tu. Unaona. Tano, tilawatu alhazaim wa talasim ghairi almafhuma, anasoma mahazim na matalasimu ambayo hayafahamiki, anasoma. Kuna kuandika hayo matalasimu au La tano, kusoma, anabisoma, anasoma baba vitu ambavyo havifahamiki, baga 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 baga, sola sola, basabala basabala sola, vitu ambavyo havifahamiki, mnasikia ndio anasema kitu gani, havifahamiki. Sita, itau lmarid hijaban yahtawi ala murabbaat bidakhiliha hurufun au arqam. Anampa mgonjwa kinga, kinga yenye iko na mapembe, maki kinga iko na mapembe, maki kinga ambayo iko na mapembe pembe ine ndani yake ya hiyo kuna penaandika maherufu fulani fulani au mahesabu fulani ya kizungu 2, 5, 10, 8, 20, 30, 40 hivyo, herufi za kizungu anaandika hivyo. Unaona, maana anampa mle mgonjwa kinga kama ya karatasi hivyo, alafu ndani yake, ndani ya hiyo karatasi pako herufi fulani fulani, alif, ba, ta, thi, tha, jim hivyo, unaona, qaf, ta, ain, gha hivyo, anaandika andika hivyo pembe, anaandika au anaandika kwa herufi za kizungu 2, 3, 7, 20, 8, 100 hivyo. Huyo ni mchawi. Saba, ya'muru almarid bi an ya'tazila an-nas muddatan mu'ayyanatan fi ghurfati la tadkhuluha ash-shams wa yusammiha unaona amatun. Anasema kwamba anamwamrisha yule mgonjwa ajitenge mbali na watu muda fulani, aikae kwenye chumba ambaye ndani yake hapaingii mwanga wa jua. La tadkhuluha ash-shams, unaona hapaingii, unaona hapaingii mwanga wa jua, anaikaa mle ndani. Ule mgonjwa anamwamrisha ajitenge na watu muda fulani, aikae ndani tu, ndani hicho chumba amekaa pasipo anaingia mwanga wa jua, pale giza giza tu, unaona huyo anajitenga hivyo kwa kujiziwia vitu fulani fulani hivyo, unaona kama anamwambia hivyo. Nane, ahyanan yatlubu min marid alla yumassa ma'an limuddat muayyana ghaliban takun 40 yawman wa hadhihi alamat tadullu ala anna aljiniya alladhi yakhdumu hadha sahir nasrani. Anasema kwamba kuna wakati anamuomba yule mgonjwa asishiki maji muda fulani, asishiki maji muda fulani, maana asishiki maji au nayo mbali, maana sijui kama maana yake hata akaenda chooni asijitawazi, haja kubwa ndogo asijitawazi, kimuda fulani, sana sana wanasemaga siku 40. Unaona, asishiki maji. Na sana sana hizo alama zinajulisha kama huyu mwenyekutibu shetani wake ambaye anatumika naye ni mnaswara. Unaona, ndio dalili hizo. Anamwambia ajitenge na asishiki maji muda fulani, sana sana semaga siku 40, aikae mbali na maji hivyo. Anaika kenda chora sitawazi, haja ndogo kubwa ni hivyo, abala aikae bila kukoga siku 40 haogi, mtu akawa ananuka. Kuna ukiona mtu anakuambia usishiki maji, basi ujue kama ndio alama zao. Tisa, yu'ta lilmarid ashya'a yudfinuha fil ardi, anampa ule mgonjwa vitu vya kuzika. Huyo ni mchawi, zikaka kubiashara, fanya hivi, fanya hivi, tia kubiashara, fanya hivi, huyo ni mchawi. Na vitu vya kuzika zika, anampa ule mgonjwa vitu vya kuzika, hadi kuzika, au kuvaa. 10, yu'ta lilmarid awraqan yuhriquha wa yatabakharu biha, anampa ule mgonjwa makaratasi fulani fulani aende kuvichoma ajifukize, vitu amefuke ajifukize moshi ule moshi, ajifukiza moshi. Makaratasi kama andika andika dini aya fulani au vitu fulani fulani, vitu vyao wanafanyaga mahesabu nini, anampa, alafu aende kuchoma ajifukize na shuka ajifukize.
Vitu mifuke mifuke, ajifukize hiyo ujue kwa ni mchawi. Maana kuna mtu anampa mgonjwa vitu kujifukiza, vitu kujifukiza fukiza, huyo tiba yake ni ya kichawi. 11, yatamatamu bikalami ghairi mafuhum, anatamka tamka maneno hayafahamiki, bale basi bale maneno ambayo hayafahamiki. Kuna ile mahazima anatamka tamka hivi sasa, anatamka sio ile mahazima, ni vitu fulani fulani, sema sema tu vitu majini majini nini nini, anataja majina majina, vitu ambayo havifahamiki, anasema maneno ambayo hayafahamiki. 12, ahyanan yukhbir as-sahir al-marid biismi wa ismi baladihi wa mushkilatihi allati jaa min ajliha. Kuna wakati anamwambia yule mgonjwa ampe jina lake na jina la mji imetoka, jina lake na mji aliyotoka na shida zake, unaona, ambayo imekuja kwa ajili ya hizo, unaona. Alafu ya 13, yaktubu lilmarid hurufan muqatta'a fi waraqati hijaba, anamwandikia ule mgonjwa herufi za mkato mkato kwenye karatasi kama vile kinga, au fi tabaqa, au katika sanda kaole min alkhazafi al-abyad, wa ya'muru al-maridu biidhabatihi wa shurbihi. Anampa maana anamwandikia ule mgonjwa herufi za mkato mkato kwenye karatasi kama vile hijabu, una au fi tabaqati min al-khazani min al-khazafi al-abyad, au anamwandikia kwenye sahani la kaole leupe. Sanda kaole anaandika andika kwenye sahani, kwa kuta anaandika kwenye sinia au kwenye sahani la kaole leupe, anaandika andika anaandika andika anaandika vitu fulani fulani, alafu anatia maji mle, anaingiza maji, anapole mgonjwa. Arafa au kahinan. Arafa ni yule ambaye anafanya fanya mambo, hatumii jini, mambo ya shiriki hatumii jini. Huyo anaitwa Arafa, ndio mpiga ipande, wanafanya vitu vyake mahesabu hesabu, hatumii jini. Huyo ndio mpiga ipande kwa Arafa. Ukimwendea huyo au kahina au yule ambaye anatumia jini, ukamwendea ukamkubali, basi wewe ni kafiri. Ukimpinga siku 40 Mungu akubali, hakubali sala yako, hakubali kila kitu. Siku 40 hapo ndio mpinga. Ukimkubali kafir we. Basi Uislamu ndio hayo mambo 13 ya kumjua mchawi. Ukiona mtu mwenye kutibu limoja katika hayo nimetaja, kuna limoja, huyu ni mchawi, huyo ni mchawi, huyo ni mchawi. Tunaishi hapo inshallah, tubariki tuwenye kusikia na kufuata inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.